Niwaulize, mtendaji anayesaidia CCM kuengua vijiji vyote, vitongoji vyote, kesho akiiba fedha za kijiji, kuna mtu wa CCM anaweza kumnyoshia kidole? Na maneno haya aliongea Nape Kagera, maneno haya aliongea mkuu wa wilaya Longido, kwamba sisi kwenye uchaguzi tuna namna yetu tunafanya. Leo ametokeaje? Tokea kwa wale walifukuzwa kwa sababu ya kiherehere cha kutusanua, sio kwa sababu serikali ilikuwa inachukia kile walichokuwa wanakiongea. Kosa lao, kwa nini mnaongea siri za mambo yetu ya ndani hadharani? Mmoja akafukuzwa uwaziri, mmoja akafukuzwa kwa wilaya. Lakini hiki kinachoendelea maana yake ni CCM na watendaji wameungana kuwa genge la wahalifu, uhalifu dhidi ya demokrasia nchi nzima. Wa kuzuia uhalifu huo ni sisi wa Tanzania, sio Mbowe, sio Lissu, sio Mnyika, sio Boni. Kila sehemu ambako unajua uhalifu umetendeka, eneo hilo kuna jambo limefanyika. Upo kwenye kijiji, mtendaji wa kijiji akai na OCD, akai na RPC. Tukimwangalia vibaya tu inatosha mtendaji wa kijiji asikanyage miaka 5. Tusimpige wala tusifanye lolote, tuoneshe tu watu wa kijiji hiki tumechukia na ujinga uliofanya. Huyo mtendaji wa kijiji akija pale atakuwa anakuja anasindikizwa na OCD. Yaani akiwa anafanya kazi kijijini, nje defender yeye imepaki, aendelee na shughuli zake. Sio muda wa mtu kutuhujumu, kuharibu uchaguzi, kuendelea kumchekea. Kesho anakuja pale hana hata mgambo na amehujumu uchaguzi, mnamchekea. Ukiulizwa viongozi, toeni tamko. Tamko gani wewe hujielewi? Mbona mke wako akichukuliwa usubiri mchungaji akupe tamko aliyekufungisha ndoa? Au shehe aliyekufungisha ndoa usemi toa tamko, nimefumania hapa, toa tamko. Sana sana shehe atakuja kuambiwa tu bwana, mtu kammanua mtu mitama kwa. Lakini kwenye demokrasia, kwenye siasa, kwa sababu ya uoga wenu mnajifanya eti mnatuambia viongozi wa juu toeni tamko, toeni tamko. Sasa mimi nawaambia tamko, hakuna mtu kuenguliwa na hakuna kukubali kuenguliwa. Tuoneshe tumechukia, tuoneshe tumekasirishwa, na tuoneshe kwa vitendo kwamba uhuni huu na hujuma hii hatuko tayari kuivumilia. Wangapi wanasema wataweza kufanya hivyo? Shusheni. Mimi mwenyekiti wenu sitakuwa mwenyekiti wa machozi. Mimi usinipigie umeenguliwa. Usinipigie mtu anakimbia na sanduku la kula. Wewe niambie umemdhibiti kibaka anakimbia na sanduku la kula, jinsi ulivyommanua mitama, umemweka chini ya ulinzi na kula ziko sehemu salama.